Shule za serikali zina jumla ya wanafunzi 59,992 ambapo wavulana ni 29,630 na wasichana ni 30,362. Kwa upande wa shule za binafsi jumla ya wanafunzi ni 306 ikiwa wavulana ni 158 na wasichana ni 148. Aidha, kwa upande wa watumishi, idara ya elimu msingi ina jumla ya walimu 773, maafisa elimu kata 20, maafisa elimu waandamizi katika ngazi ya halmashauri 9, katibu mitasi 1 na mhudumu 1. Hali ya taaluma katika shule za msingi. Hali ya taaluma katika shule za msingi hasa katika matokeo ya mitihani ya kitaifa ikiwemo mitihani ya kumaliza elimu ya msingi na upimaji wa kitaifa darasa la 4. Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2022 ulifanyika tarehe 5 na 6 Oktoba mwaka 2022 katika shule 98 za msingi. Jumla watahiniwa 5633 wakiwemo wavulana 2774 na wasichana 2859 walisajiliwa kufanya mitihani. Jumla watahiniwa 5448 ikiwa wavulana 2667 na wasichana 2781 walifanya mtihani huo. Idadi ya watahiniwa waliofaulu mtihani ni 3298 ikiwa wavulana 1587 na wasichana ni 1702, sawa na asilimia 60.37 ya ufaulu kati ya wanafunzi waliofanya mtihani. Ulinganisho wa matokeo ya mtihani ya kumaliza elimu ya msingi kwa miaka mitatu mfululizo 2020 hadi 2022 imeonyeshwa katika jedwali namba 1. Mtihani wa upimaji kitaifa darasa la 4. Mtihani wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 ulifanyika tarehe 26 na 27 Oktoba 2022 katika shule 99 za msingi. Kati ya hizo shule 98 ni za serikali na shule moja ni binafsi. Jumla watahiniwa 8953 wakiwemo wavulana 4468 na wasichana 4485 walisajiliwa kufanya mtihani. Jumla watahiniwa waliofanya mtihani huo ni 8165, wavulana wakiwa 4001 na wasichana 4164. Ulinganisho wa hali ya ufaulu kwa miaka mitatu umeonyeshwa katika jedwali namba 2 hapa chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2020 kwa matokeo ya darasa la 7 ufaulu ulikuwa ni asilimia 78.01. Mwaka 2021 ufaulu ulikuwa asilimia 66.41. Mwaka 2022 ufaulu ulikuwa asilimia 60.37. Kwa upande wa darasa la 4 mwaka 2020 ufaulu ulikuwa asilimia 93.38. Mwaka 2021 ufaulu ulikuwa ni asilimia 80.77 na mwaka 2022 ufaulu ulikuwa ni asilimia 70.8. Hali ya miundombinu katika idara ya elimu msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao upungufu mkubwa kama jedwali linavyoonyesha. Idadi ya walimu wanaohitajika waliopo na upungufu. Tunao upungufu wa walimu 1076 na pia tunao upungufu wa madawati 6580. Tunao upungufu wa madarasa 1039. Tunao upungufu wa nyumba za walimu 551 na tunao upungufu wa matundu ya vyoo 1481. Changamoto: kukosekana kwa mitihani ya pamoja ya ndani kutokana na uhaba wa vitendea kazi kama vile wino na karatasi. Tumejaribu kuanisha idadi makisio ya gharama za mitihani, pengine tungefanya mitihani miwili kwa mwaka ukiondoa ile mitihani miwili ya mikoa, tukaona kwamba zingehitajika karatasi rimzi 480 na kila rimu ikiwa ni shilingi 20,000, gharama yake ni 9,600,000. Na pia kwa upande wa wino ilikuwa inahitajika shilingi 1,000,000. Kwa hiyo jumla inakuwa 10,600,000. Upungufu wa fedha za kuendeshea mafunzo ya MEWAKA.
Mafunzo endelevu ya walimu kazini ili kuwajengea walimu uwezo walimu katika masuala mbalimbali ikiwepo mada ngumu katika masomo mbalimbali pamoja na masuala mengine ya uongozi na utawala. Mafunzo yanatarajiwa yafanyike kwenye kata, hivyo makisio na posho kwa uwezeshaji wa mafunzo hayo ni shilingi 4,800,000. Pia upungufu mkubwa wa walimu kwa shule za msingi. Makadirio ya walimu wa muda katika shule za msingi, wale walimu wa kujitolea, tunao upungufu wa walimu 50. Na katika kuwagharamia walimu hao walau wapate shilingi 200,000 kwa mwezi kwa mwaka, zingehitajika shilingi milioni 120. Kukosekana kwa chakula cha mchana kwa wanafunzi na walimu. Upungufu mkubwa wa miundombinu na samani kama vile vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo pamoja na madawati. Kwa upande wa idara ya elimu sekondari, Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya Sikonge ina jumla ya shule za sekondari 22. Kati ya hizo shule 20 ni za serikali na 2 ni shule zisizo za serikali. Miongoni mwa hizo shule 22, shule 2 zina kidato cha 5 hadi kidato cha 6 na shule 20 zina kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Halmashauri ya Wilaya Sikonge ina jumla ya wanafunzi 8191 ambapo wavulana ni 4094 na wasichana ni 4097. Division ya elimu sekondari ina jumla ya walimu 392, kati yao wanaume ni 305 na wanawake ni 87. Pia idara ina maafisa 5, katibu mtasi mmoja pamoja na mhudumu mmoja. Hali ya ufaulu kwa miaka mitatu kwa upande wa idara ya elimu sekondari. Hali ya ufaulu kwa upande wa division ya elimu sekondari umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka kama majedwali yanavyoonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufaulu wa mtihani wa kitaifa kidato cha pili kwa miaka mitatu mfululizo, mwaka 2020 ufaulu wa wilaya ulikuwa asilimia 88.8. Mwaka 2021 ufaulu ulikuwa asilimia 90.5 na mwaka 2022 ufaulu ulikuwa ni asilimia 88. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa ufaulu wa mtihani wa upimaji kitaifa kidato cha 4 kwa upande wa sekondari mwaka 2020 ufaulu ulikuwa ni asilimia 87. Mwaka 2021 ufaulu ulikuwa ni asilimia 91.4 na mwaka 2022 ufaulu ulikuwa ni asilimia 91. Kwa upande wa kidato cha sita kwa miaka miwili 2021 ufaulu ulikuwa ni asilimia 100 na mwaka 2022 ufaulu ulikuwa ni asilimia 100. Ndio maana tumesema kwa upande wa sekondari ufaulu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Taarifa za miundombinu na samani shule za serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama zinavyoonekana. Yako mapungufu kadhaa. Majengo ya utawala tuna upungufu wa majengo 19, maabara ya fizikia 3, maabara ya kemia 3, pia maabara ya kilimo tuna upungufu wa maabara 20, maabara za kompyuta upungufu ni 20, nyumba za walimu upungufu ni 255, matundu ya vyoo upungufu ni 59, matundu ya vyoo upungufu ni 96, mapungufu ya maktaba upungufu ni 20. Kwa upande wa zahanati katika shule upungufu ni 20. Kwa upande wa hosteli za wavulana upungufu ni 22, hosteli wasichana upungufu ni 21, mabweni upungufu ni 25, mabweni wavulana hao, mabweni wasichana upungufu pia ni 25. Ofisi za headmaster upungufu ni 15, ofisi za walimu upungufu ni 78, tenki za maji upungufu ni 19, choo na mahitaji maalum kwa wavulana upungufu ni 20, Choo na mahitaji maalum kwa wasichana upungufu ni 20, uzio ni kwa shule 20, tanuru la kuchomea taka ni 20, chumba cha ushauri na saa kwa wasichana ni vyumba 20, video room 20, meza za walimu 153, viti vya walimu 140, meza za bwaloni 701, viti vya bwaloni 1346, kabati 121, shelfu 71, vitanda kwa zile shule zenye hosteli 116, 116. Changamoto kwa upande wa division ya idara ya elimu sekondari pia ni upungufu wa karatasi na wino kwa ajili ya mitihani ya pamoja ya wilaya, ukosefu wa fedha za kuendeshea mafunzo ya kujengea walimu uwezo kwa kuwa mitaala sasa hivi imebadilika sana, upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi, tunao upungufu wa walimu 58, ukosefu wa chakula cha mchana kwa wanafunzi na walimu, ukosefu wa mabweni na daharia kwa wanafunzi wanaotoka mbali na shule. Utatuzi pia kama idara ya elimu sekondari ingeweza ikapata RIMS 2452, ingeweza ikafanya mitihani ya pamoja wilaya miwili katika mwaka. Pia mafunzo kwa walimu yangefanyika katika kata zote tukiwa tunatumia wawezeshaji wanne kwa kata zote 20, gharama ingekuwa ni milioni 4,800,000, ukiwepo uwezekano wa kupata 200,000 kwa walimu wa ziada kwa mwezi kwa miezi 10, basi tungeweza walimu hao wakaajiriwa kwa gharama hiyo ambayo imeonyeshwa katika kitabu hicho. Kuwahimiza viongozi wa ngazi za kata na vijiji kukusanya chakula cha kutosha kwa ajili ya wanafunzi, wananchi kuanzisha ujenzi wa maboma na daria na serikali kukamilisha maboma hayo.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.